Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.
Mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV, na leo tena ndani ya Sunday Show tuko na story ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na corona, lakini pia kuhusiana na early pregnant. Corona imezua vitu vingi sana ama imezua athari nyingi sana ambazo athari mojawapo ambayo inasumbua jamii kwa sasa ama inaumiza vichwa wazazi kwa sasa ni zile mimba za mapema hasa kwa wanafunzi wa shule. Na leo tumepata kuongea na mmoja wa walimu kutoka hapa Kwale County, na pia yeye atatueleza machache alionayo kuhusiana na hii ishu nzima ya early pregnant. Na kama unakumbuka hapo nyuma tulishaenda kufanya research baadhi ya shule na watoto ambao wamepatikana na mimba, na atatueleza huyu madam anatoka shule gani, lakini pia ataeleza cheo chake na majina yake kamili. Habari yako madam?
Asante. Nzuri sijui.
Salama. Naomba uambie watazamaji wa Jimbo TV kuwa majina yako kamili na cheo chako na wapi shule yenye unatokea.
Asante kwa majina naitwa Mwanajuma Suleiman Mwaronga, Deputy Head Teacher Mwabungo Primary School. Mi ni naibu wa mwalimu mkuu katika shule Mwabungo Primary.
Huyu ni naibu mwalimu mkuu kutoka Mwabungo Primary School. Madam Mwaronga kama sikosei. Tumekuwa na corona na sasa ni kama sikosei ni miezi 4 sasa imepita, wanafunzi hawajafika shuleni kutokana na agizo la mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta mpaka pale January. Lakini before January wadau walipendekeza swala la elimu lipelekwe January, ambapo mkuu wa nchi aliamuru shule zifunguliwe Septemba. Kwa upande wako wewe, hili swala zima unalizungumziaje? Wanafunzi kutoka March mpaka Septemba, lakini ikasongeshwa mpaka January. Kwa upande wako wewe hili unalizungumziaje?
Naam, kwa upande wa elimu nitazungumzia kutoka tulipotoka shule mwezi wa tatu mpaka hivi sasa. Nimepata simu tofauti tofauti kutoka kwa wazazi. Mmoja alinipigia akanielezea kuwa madam, sasa sisi watoto wetu huku majumbani wamekuwa mtu anaweza kutoka siku 3 hayuko kwa nyumba. Sasa sisi tutafanya nini? Niwaambie sasa sisi tuko katika hali ya corona, lakini nitawasaidia. Katika kuwapigia simu wale wazazi nikawapata kuongea nao, ikabidi niwatafute mpaka wale watoto. Nauliza, shida iko wapi? Asema sisi shida, sisi madam tunataka kurudi shule. Tumeona tumekaa nyumbani, hatuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo mimi natoka, sikuwa nimekimbia kwetu, nimeenda kwa anti pale nyumbani pamenisinya, nimeona niende zangu kwa anti pale nyumbani kuna majukumu mengi, tunafanya kazi nyingi. Hata upumziki, ukifanya hivi mama anakuambia fanya hivi, nenda huku, ukalete kile, ukafanya hivi. Sasa watoto wamekuwa wanakimbia makwao, wanaenda kwa kina anti ili wakapate freedom.
Okay, lakini pia tukumbuke baadhi ya takwimu ambazo zinatolewa sasa hivi na serikali zinaonyesha kwamba pamoja na watu wa human rights zinaonyesha kwamba ni zaidi ya wanafunzi 10,000 ndani ya miezi 3 kutokana na swala la corona wameshapata ujauzito, hawa kwa upande wa wasichana. Sasa je, wewe hili swala la wanafunzi kupata mimba za mapema na shule kupelekwa mbele unalizungumziaje pia kwa wewe?
Mimi kama mwalimu nazungumzia kuwa limeathiri sana kwa msichana wa kike. Kwa sababu gani? Ni watoto walikuwa tuko nao, tunawafundisha maadili mazuri, tukiwa tuko nao katika mikono yetu sisi kama walimu. Unakaa na mtoto unafundisha maadili. Sio kwa kuwa nasema kwa ubaya, pengine niseme pengine wazazi hawachungi hawa watoto. La, wazazi pia wanachunga, lakini watoto wenyewe wako na akili nyingi.
Pale kwa nyumba mtu anaweza kuambia naenda dukani, ile nafasi ndogo ambayo ameipata kwenda dukani, anaenda alafu anaenda anafanya mambo yake. Unaona kuwa ameenda amerudi, wajua mtoto wako yuko safe. Baada ya siku kadhaa unampata mtoto yuko na nini, yuko mjamzito. Ukimuuliza, haya mama, huu ujauzito umeupata wapi? Hasemi. Ambapo pia tulikuwa tunasema kuwa watoto wanapata mimba kulingana na nini? Wanaenda katika clubs, wanaenda taarabuni, wanaenda beach, huko kote kwa vile wako free, wanaenda wanapata nini? Mimba. Lakini saa hizi watu hawaendi beach, watu hawaendi clubs, watu hawaendi kokote, wako katika nyumba, watoto wako quarantine, wamekaa ndani, na hapo hapo watoto wanapata nini? Wanapata mimba. Kwa hivyo kila mtoto yuko na akili yake.
Kwa mfano kama mimi naweza sema nichukulie kama mwanafunzi labda nasoma Kwale County, lakini labda nimetoka labda Kilifi County. Kwa hiyo kule ni wanafunzi ni yani watu ambao nasoma nao ni wachache sana.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kama naweza patia mimba kule Kilifi County na watu nyinyi hamjui huku watu wa Kwale, kwa sababu kila mtu anakuwa anatoka sehemu tofauti tofauti, na naweza kule nikabeba ujauzito wangu kutokana na shule zinafunguliwa Januari, ukihesabu naweza nikabeba mimba miezi 9 ikamaliza na nikajifungua na 40 nikaingia na shule pia zikafunguliwa na nikarudi tena shuleni bila wazazi kujua, bila walimu ama wanafunzi wengine kujua.
Sehemu tofauti.
Na hii
Kiafya.
kiafya, kimuonekano, yani kila kitu wanakuwa wamebadilika.
Naam, kano.
Na nyinyi kama walimu hapo mtakuwa mnapata labda baadhi ya changamoto.
Naam. Naam, hapo najua changamoto itakuwa kwa sababu gani? Wale watoto watakuwa saizi wamekua, wengine pengine kama ni kukua watakuwa wamekua wanene, wamenenepa, wamekuwa nini. Lakini sasa sisi wenyewe walimu huwa tu, kwa vile sisi ni wazazi, mwalimu yoyote ni mzazi, anaweza kuangalia tu yule mtoto akajua yule mtoto kweli yule yuko na mimba ama yule mtoto hana mimba. Kwa hivyo katika hivyo itabidi sasa tukae, kama itawezekana, serikali tutatusaidia ili wale watoto wakija, haswa haswa wa kisichana, tuwapime kabla wajaingia darasani. Itakuwa hapo tutakuwa tumejua ni nani yuko na mimba na ni nani atakuwa hana mimba. Na pia serikali yetu imekubali kuwa mtoto akizaa akimaliza yuarudi shule asome. Kwa hivyo hata tukiwapima ile itakuwa tumewapima, tumejua kuwa tuwafundisha, lakini baadhi ya watoto wako na mimba. Akizaa akimaliza anarudi wapi? Shule. Ile darasa atakuwa ameachia, anaendelea na masomo yake.
Na pia kitu kingine, kuna baadhi ya kuna baadhi ya walimu ama wanafunzi huwa wana mfano kama mwalimu anaweza akamapproach mwanafunzi na akakubali, alafu akapeana ujauzito, mwalimu akampa ujauzito mwanafunzi hapo kipindi wanafunzi wako shuleni.
Mm.
Lakini ukiachana na hiyo, zile changamoto ambapo we mwalimu unaweza ukajua labda yule mtoto wako ama mwanafunzi wako pale klasi ana ujauzito, na ukijaribu kuchunguza na ama kuwaita wazazi kuwaeleza, baadhi ya wazazi wanakuwa wakali sana kwa watoto wao. Hebu izungumzie hii changamoto, kwa sababu hii changamoto mzazi anapokuwa mkali ama mwalimu anapojaribu kuchukua lile jukumu kama mwalimu kucheza nafasi yake ili kuleta heshima ya shule, baadhi ya wazazi wanakuwa wakali. Nadhani hii changamoto mnapitia sana.
Ndiyo.
Na kutokana na huu ukali wa mzazi, mwanafunzi anafura kichwa. Akishafura kichwa anazidi kufanya maovu. Labda una neno gani la kuambia wazazi kutokana na hii changamoto nyinyi walimu mnayoibeba kwa wazazi?
Aya, kuna changamoto ambazo huwa tunazibeba sana. Kuna kama mtoto anaweza kuwa darasani hafanyi kazi, unamwita mzazi, unamwambia kuwa njoo, mtoto wako hafanyi kazi. Mtoto akifika kule nyumbani anamwambia yule mamake ama anamwambia mzazi wake kuwa mwalimu fulani hanipendi, lakini yuwakuita. Akija pale mzazi haulizi, anaanza kufanya nini? Anaanza kuteta na wewe tu moja kwa moja. Alafu mtoto yuasema mimi hiyo shule siitaki, nibadilishie shule, nipeleke shule nyingine. Yule mzazi hata afikirii Yuachukua mtoto wake, yuamtoa, yuampeleka shule nyingine. Akimpeleka shule nyingine, baada ya miezi 3 tunasikia ule mtoto yuko mjamzito. Kwa sababu gani? Sisi tunakaa, tunawaelezea jinsi ya kuishi, jinsi vile ambavyo watajichukulia kama mtoto wa kike. Asisongelee wanaume wala asikubali kudanganywa na mwanamume yoyote ili kupata mimba za mapema. Wakati wao utafika. Huwa tunawaambia wakati wenu utafika, kina mama, kaeni kama sisi tulisikiza wazazi wetu, tukasoma. Wawaambia pia mimi nilisoma darasa la kwanza mpaka la nane. Nilipomaliza darasa la nane, form 1 mpaka form 4, nikaenda zangu college, ndio nikatafuta mume nikaolewa. Kwa nini nyinyi mnaenda haraka?
Na ukizungumzia swala hilo hapo, labda turudi nyuma kidogo. Je, shuleni kwako Mwabungo Primary umepata jina lolote la mwanafunzi ama simu yoyote ya mwanafunzi aidha kutoka kwa mzazi ama kwa mtu mwema ambaye anajua shule yako na wanafunzi wako vizuri, akakupigia simu tu akakwambia, "Hello madam, kuna mwanafunzi wako sasa hivi anashukiwa ana mimba ama tayari ana mimba"? Umeshawahi kupokea simu kama hizo kwa kipindi hichi cha corona?
Bado sijapata hata mmoja, sijasikia chochote cha stress, bado tunasubiri tufungue shule ndo tutajua kuwa ni watoto wangapi pengine pale shuleni kwangu wako na mimba, ni wangapi wameolewa, kwa sababu tukifika tutasikia na wale wadogo wataanza kusema madam fulani hayuko, tukaanza kuingia madarasani ndo tutajua ni kina nani wako.
Hata moja ama tetesi?
Lakini kwa sasa sijapata taarifa yoyote kuhusu shule yangu, pengine kuna mwanafunzi yuko na mimba ama kuna mwanafunzi amechukuliwa.
Sawa, lakini pia serikali ina tetesi, serikali kuna tetesi zinasemekana kwa serikali kuwa lockdown inaweza ikaongezeka, na kama lockdown ikiongezeka it means kwamba wagonjwa wa corona wamezidi kuongezeka, na hatujui, lakini wengi tunafikiria Januari shule zitafunguliwa.
Kuongezeka.
Pindi ikisogeshwa tena mbele hiyo tarehe ya Januari, wewe utaiambia nini serikali pamoja na wadau wa elimu kwa ujumla hapa Kenya?
Mimi kama mwalimu nitawaambia wadau wa elimu, waziri wetu wa elimu Mr. Magoha, kuwa watoto wamekaa muda mrefu wako idle. Idle mind, devil worship. Hiyo watoto wanakuwa na mentality nyingine, si watoto wa kike peke yake, mpaka wa kiume. Imekuwa sasa pia watoto wa kiume wanaanza kuingilia katika magengi, wanaingia katika magengi, wanaingia katika wizi, hawana kazi ya kufanya. Kwa hivyo ningeomba serikali ikae ifikirie tena, kweli corona iko imeingia, itafute suluhisho ya dawa ambazo zitaletwa ili kuzuia ugonjwa, watoto wafanye nini, warudi mashuleni. Watoto wamepoteza sana. Sasa hii kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa mwezi tulio, watoto wamekuwa wamesoma, walikuwa wakisoma ili kufanya tuition wakitarajia kwa mwezi wa 9 tutarudi. Imekuwa sasa wamerusha vitabu, wasema kama mwaka ujao pia sisi vitabu tunafanya nini? Tunavieka. Kwa sababu pale ninapoishi na kuna watoto ambao wanasoma shule tofauti tofauti, na waona majirani zangu wamekuwa sasa wale watoto hawana tena na ile passion ya kuwa mimi nisome sasa nifanye nini, afadhali nikae nile. Wakiona viatu kwa jirani wachukue, wakiona nini kimewekwa kwa jirani wanachukua. Watoto wamekuwa sasa wanahangaika, wajue wafanye nini. Watoto wamechanganyikiwa.
Kuna hawa wanafunzi ambao walitarajiwa kufanya mtihani class 8 pamoja na form 4. Hawa watoto waliposikia kwamba shule January na January wana repeat ile class, wanaanza upya. Wengi wamekuwa wakikata tamaa, wakisema kama ni hivyo ni bora sahihi nianze kujipanga kimaisha, kuendeleza maisha yangu ya mbele, kwa sababu yeye ndo anajua mwenyewe nafsi yake pamoja na huko shule venye anafanya. Kwa upande wako pia hawa wanafunzi wenye mentality hiyo unawaambiaje?
Wanafunzi nilikuwa nataka niwaambie maisha saizi ni magumu. Wakisema kuwa wao hawataki kurudia. Sahii kazi ni uwe na cheti chako cha kueleweka ambacho kitakusaidia. Kuna NGOs nyingi, kuna KEOP, ukimaliza form 4 wanakuchukua na wanakusaidia. Kwa hivyo ningewaomba wanafunzi msikate tamaa. Ukasema mimi sitaki kurudia. Hata ukirudia kwanza una fresh mind yako, unazidi kujua. Ili unajua kuwa mimi nafanya hivi ili baadaye katika maisha yangu ujitegemee wewe mwenyewe. Usikuwe tu saa zote wewe unategemea mzazi. Unasoma vizuri, unapata elimu yako vizuri, unapata kazi nzuri.
Maanake saizi kuna wengine pia nimewaona wameanza kuuza tomato na vitunguu. Wasema sasa shule hatujui tutarudi lini. Watoto wamechukua tomato, wanachukua na vitunguu, wanaenda door to door wakiuza tomato na vitunguu, wasema tujulikane shule itarudi. Pia mwaka ujao pia hatujui kama tutarudi shule sisi. Kwa hivyo sisi tunaona afadhali tujidumu na biashara, tutafanya biashara, kumbe kupata pesa. Sasa wakianza kushika zile pesa watakuwa hawana haja kufanya nini, kurudi shule. Kwa hivyo nilikuwa ningeomba serikali ikae ifikirie ili watoto warudi mashuleni, kwa sababu kuna wengine tayari wameanza kujiingiza katika biashara ambazo hazifai.
Na mtazamaji wa Jimbo TV, huyo alikuwa ni naibu mwalimu mkuu kutoka Mwabungo Primary. Alikuwa anaeleza yake machache kuhusiana na corona pamoja na ushawishi kwa wanafunzi kutokana na kukaa kwa nyumba kwa muda mrefu. Hii hapa ni Sunday Show na ulikuwa nami Salha Sultani. Tukutane ndani ya kipindi kijacho. Bye bye.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.